Mbirianga, Spati.
Yes, madam.
Unaokota uchafu?
Ndio, madam.
Okay. Unafanya kazi poa.
Eh, tunafanya kazi poa, we are picking litters.
Yes, teacher.
Madam. Madam ananimalizanga basi.
Huh?
Yaani nikimuona na react tu.
Sipati vitu zingine zitakumaliza, zitafanya usimalize shule.
Mimi naonanga kwani siseme nikimuona na feel tu joto. Kila mahali na feel tu joto. Yaani nasimama tu. Nasimama tu.
Unasimama ni?
Kwani wewe ni mtoto? Nasimama tu.
Kuna kwangu umekaa kitu.
Hebu achanuka bana. Wewe ni mtu uko na ndevu bana. Nasimama tu.
Ah.
Madam.
Huwezi ogopa.
Kwanza alikuja, unajua anatufunza sisi science.
Eh.
Alikuja na anaanza kutufunza hiyo mambo na Nini?
Human pot.
Hii nini?
Fallopian tube.
Hii ya wasichana hii.
Ya fallopian tube.
Hiyo.
Eh.
Eh.
Ovary.
Nilielewa. Akaanza kunipea process.
Eh.
Ati when you kick this, you get this.
Kick what?
Hata mimi sasa, lakini ile lesson inapambanga. Wacha siku moja atakuja wafunze science class tu mtaelewa.
Nasikia KCPE wanamwanga wanaleta tu topic ya human pot mtihani mzima. Kuanzia social studies mpaka mwisho.
Na sasa mimi nimecram kila kitu na hata ndiye amefanya nimecram. Yaani madam huyu ananimalizanga. Yaani ananimalizanga tu yani niko tight.
Umaifikiria kumapproach? Yaani kumfikia hapo.
Sasa Kiingereza ndio ako nayo mingi. Yaani madam nikifika ati how are you?
Sasa tunanipelekanga rata mpia hapa na Kiingereza.
Lakini unajua yeye amesoma. Wewe uko class 2. Madam ni mzuri. Hata najua wewe pia utaanza kumtamani penye nimempea sifa.
Hiyo si liki yangu.
Lakini madam nitamkatia siku moja. Lakini siku moja nitakasirika tu. Nitamkatia. Nitasimama tu kwa darasa nasema, "Excuse me madam, can I have you? Can I have you?"
Sasa yeye ndo kusema nini?
Naweza kukatia.
Ama kujibu.
Akinijibu ndaandika barua.